Tunafahamu na tunajua hivyo, ulishawahi kutangaza jezi za Ali Alikiba, sijui Samakiba, Switi Kiba na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Hii ni mara ya pili nimehudhuria kwenye uzinduzi wa maduka yako, na tunaamini Ali ni mwanao wa karibu, si tunavyofahamu hivyo mnavyofanya nayo kazi.
Yeah. Mm.
Hatujawahi kuona ushirikiano wa Ali wowote, lakini tunakuja kuona tukaleta nguo na vitu kama hivyo. Tuambie ukaribu wako wa Ali ni kwenye nini?
Mm.
Anapokuwa na bidhaa ndo analeta kwako, au pia Ali ukaribu wako na yeye ni kwenye kusapotiana kwenye masuala ya kibiashara? Na je, yeye anasupport kwa engo gani mpaka iwe na bidhaa au hizi za kwako anasupport?
Kama hivyo kwenye shows mbalimbali mimi ndo namvalisha, unaelewa? Kama hivyo akiwa na deals kubwa, kwa sababu ile deal la jezi mtu anaweza akaona tu si jezi tu, but you get a lot of money. Imagine nimeuza labda piece 1000 na kila piece moja napata shilingi 5,000. How much is that? It's a lot of money. Kwa hiyo kwa mtu kukuconsider wewe out of all shops ambazo ziko Dar ni kitu kikubwa sana. And actually mimi namshukuru tu kwenye hiyo hengo. Yaani ushirikiano wetu sisi upo huko kwenye biashara. Kipindi kile wakati mnanifanyia interviews baada ya jezi nilikuwa nakuwa fair kidogo. Naongea kawaida like hey, hey, nacheka cheka na nini na nini, but there is nothing going on between mimi na yeye.
Make it clear.
Tofauti, yeah, there's nothing going on, it will never be. Yaani ni kwenye biashara. Yaani ikitokea kwamba kuna deal jingine la biashara tunatakiwa kushoot pamoja, mtatuona na tutakuwa charming vile na nini. Hivyo. Lakini tofauti na hapo ushirikiano wangu mimi na yeye ni kama hivyo. Akitaka nguo nitapeleka. Akitaka hata za mke wake pia naweza nikapeleka. Akitaka za watoto wake naweza nikapeleka. Akiwa na biashara yake anataka nimuuzie, naweza nikafanya. Na tunaishia hapo, nothing more.
Ali anasapoti wapi katika biashara zako? Kwa sababu una maduka wewe na ana duka hili jipya tayari tumelizindua leo. Support yake ipo wapi?
Support yake kuna wakati ananishauri, mashallah, sana. Kwa sababu anaamini akili yangu. Na mara nyingi waga ananiambia wewe hutakiwi kuwa na marafiki wengi. Na kweli mimi sina marafiki wengi. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza mawazo ya watu. Sasa kuna mawazo ya watu wengine ambao unaweza ukawasikiliza, kumbe yale mawazo si mema kwako, lakini kwa wakati huo wanavyozungumza ukaona ni mema. Kwa hiyo yeye ni moja kati ya watu wangu wa karibu ambao tunashirikiana kama hivyo kwenye ushauri, ananishauri sana. Sana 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 sana. Yaani hata hii idea kwanza nilipompa, hii yenyewe nimemsurprise yani. Yaani na yeye anaona kama nyinyi mnavyoona hapa. Nilimwambia sikutumii video, sikuoneshi chochote. Nitakuonesha nikishamaliza kabisa, lakini alijua tu kabisa kwamba nataka kufungua duka liko Sinza hivyo na hivyo basi. Yeah.
Ukaribu wenu familia zao, familia yao na familia yako pia inapokeaje? Kwa sababu
Yaani ni ukaribu wa kawaida tu kama ambavyo naweza nikawa karibu na familia yako, kwa sababu wewe nikija kwa unakujaga kwenye event zangu. Kwa hiyo in case nikikutana huko na wewe na mama yako naweza nikawasalimia na ikawa yani there is nothing more.
Yale ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi kile labda mtandaoni kuhusu wewe na Ali, nataka nifahamu yalikuathiri vipi, kwa sababu mengi sana yalizungumzwa na mpaka leo hii unasema kwamba hakuna kitu, lakini najua watu wanahisi kwamba Niffer anadanganya, pengine labda kipo ambacho kinaendelea kati yenu.
Changamoto ambayo unakutana nayo, unakutana tu na some people that are not civilized, you know? Kuna watu tu hawajasoma. Kwa hiyo wakiona vitu kama vile afu labda wanampenda yule kaka, unakuta wanatengeneza beef za maji maji.
kwa nini siku hizi imekuwa yule kaka?
No, yani tu naelezea, yani wanaompenda labda Ali, unaelewa? Kwa mtu akishakuona uko karibu naye vile anaona kama wewe umemzibia riziki ya yeye kuwa karibu yake zaidi. Kwa hiyo unakuta wanatengeneza fake stories, wanapeleka kwenye ma application huko kwenye page za udaku na nini na nini. Yaani ukikaa unajiuliza hizi stories zimetoka wapi? Lakini kumbe ni kwa sababu kuna mtu mmoja amekaa huko anampenda, anapokuona wewe uko karibu yake anaona kama bro,